Sasa nivae hapa hapa.
Ya taifa Tanzania, Tanzania National Park. Makumbusho ya Dr. Livingstone Ujiji. Dr. Livingstone Mwenyezi Musi Visa. Waungwana. Waungwana.
Mwalimu, alafu nirushe pale.
Ameenda waandishi wa habari wapi?
Yuko huku chini. Yuko chini.
Wale wageni mwaleta, lakini sio wageni wasikii. Sheikh Duba ndio mgeni wetu rasmi, karibu.
Livingstone. Umefika bado kutana na hii.
Huyu anaenda jela huyo. Sasa hapa ndio kwenye kumbukumbu, lakini vizuri uanzie hapa labda kwa maelezo hapa.
Mwalimu Zaidi, wakati shekhe ana
Huu mji ni Kigoma mpya, kuzaliwa kwake kumezidisha.
Sheikh, samahani, maiki hapa.
Naam, hapa tupo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Tupo kwenye makumbusho ya Dr. Livingstone na hizi ni baadhi ya picha za baadhi ya maeneo. Mfano hili hapa ni soko la Ujiji ambayo ni soko la kale, inasemwa lilitoka mwaka 1900. Lakini picha hii inaonyesha kuna kisima maarufu kinaitwa Rutale au Kanyabeza. Na hichi ni kisima pia cha kale kiko pale maeneo ya Kaluta. Tukipata muda tutatembelea inshallah. Hii ni picha ya miaka 1871, Dr. Livingstone na Stanley walipokutana hapa Ujiji. Hapo wakiwa wanazungumza, na ukitaka kujua mandhari ya Ujiji, asili ya Ujiji hii hapa. Naona wazee ni wazee wamevaa Kiislamu, wamevaa mavazi ya Kiarabu. Naona hapa hawa ni wazungu wakiwa wanahadithia, wanazungumza. Huyu hapa ndio Morton Stanley ambaye ni mtu wa research ambaye alikuja kumtafuta Dr. Livingstone baada ya kuwa ametoweka, hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo alikuwa safarini, Stanley kuja nani. Hizi ni baadhi ya picha. Hawa ni wafanyakazi watiifu kwa Dr. Livingstone, Susi na Chuma. Lakini huyu ni James Gordon ambaye alikuwa ni mwandishi wa habari huko Uingereza, na baadhi ya picha ni hizi hapa. Huyu ni Dr. Livingstone akiwa amekaa chini ya mwembe, mtauona pale. Na ziwa Tanganyika wakati huo lilikuwa linaishia huko, so sasa hivi liko kule mbali, lilikuwa linaishia huko. Hizi hapa ni picha ya vitu vya kale vya mji wa Ujiji, ikiwemo mikarawanda, maelezo yake yameandikwa hivi, au makubadhi. Anasema usafi kulikuwa ni sehemu ya ustaarabu wa wenyeji wa Ujiji.
Kwa karne nyingi waji wa utafsiriwa kuwa ni ustaarabu wa hali ya juu ulioshamiri katika ukanda wa mwambao.
Kwa karne nyingi uvaaji wa viatu. Naam, ndio hivi ni vitu vya asili, majambia haya, pasi za kale. Sasa
Ilikuwa ni mapima mfuatata.
tumewacha. Sasa hii ndio sanamu lile limetengenezwa, na hii inakumbuka tukio lile pale Stanley alipokuwa anakuja akamkuta hapa Dr. Livingstone. Dr. Livingstone, I presume. Yani alipofika hapo akaonana, akavua kofia kutambua heshima na thamani. Kusogea hapo unaweza ukapiga picha.
Yo,
Ngoja kwanza, piga kwanza peke yako.
na hii inaonekana.
Piga picha.
Haya.
Ilo tukio picha yake hii hapa. Henry Morton Stanley alisafiri kutoka Bagamoyo hadi Ujiji kwa minajili ya kumtafuta Dr.
Kwa minajili ya kumtafuta
Livingstone aliyefanikiwa kukutana naye Dr. Livingstone hapa Ujiji tarehe 3 mwezi wa 11 1871. Hata hivyo hakufaulu kumshawishi Dr. Livingstone kurudi nyumbani kwao Ulaya.
nyumbani kwao Ulaya.
Hivyo aliamua kuondoka Ujiji kuelekea Tabora Disemba 1871.
71.
Kwa utaona kitarehe Dr. Livingstone alifika Kilwa kwenye mwaka 1800 kama na nne hivi.
Kilwa.
Lakini alipofika Bagamoyo, alipoelezwa habari za mji wa Ujiji.
Sheikh, nilikuwa nakuomba radhi, nimeongea na mzee amesema anakuja, mpe muda kidogo.
Naam.
Alienda hapa polisi hapa, kuna watu walikuwa wanapeleka kwenye miembe ya historia kwa Kaseja mpaka kule juu, amesema anakuja kidogo kidogo.
Sawa. Kafika iko karibu eh?
Eh, naona nikupe taarifa.
Basi tumsubiri. Asante. Kwa mfano hiyo hapo unaona. Hapa Livingstone alikaa zaidi ya miaka 3. Akawa anaenda Kongo anarudi hapa, anaenda Kongo anarudi hapa.
Kwa hiyo maana alianzia kule Kilwa mpaka akaja.
Alianzia Kilwa. Kilwa ni 1804. Hapa alikaa zaidi ya miaka 3. Na kuna mambo mengi hayasemwi yule ukazi wake wa hapa. Kwa sababu alibadili mpaka mavazi, naye akawa anavaa mavazi hayo mpaka nadhani walipata hofu anaweza amekaa kwa muda mrefu sana. Basi akija huyo mzee tutaelewa zaidi kwa uzuri. Ndio maana ya Ujiji Day, ili mje mfahamu wale ambao mjafika. Shika. Tumsubiri mzee.